Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Na kinawapa hasara watu ambao wameamua kuweka hela katika hizi biashara. Jambo la msingi kwa washabiki wa Simba ambao nawafahamu, jezi ziwe zimevuja, hazijavuja, washabiki wa Simba wanataka jezi yao. Siamini kama kuna mshabiki wa mpira nchi yoyote duniani ambaye anaweza kuvaa jezi yake kwa sababu kuna mtu aliivujisha. Watu wanavaa jezi kwa sababu wanataka kuwa committed kwa timu zao, wanapenda timu zao, na kama jezi ni nzuri watu watanunua jezi. Sisi tulikuwa tuna plan iko. Mimi binafsi nilikuwa nikiona jezi zimewekwa kwenye mtandao nilikuwa wala siangalii, kwa sababu jezi mimi nilikuwa sijaziona, jezi ni za mfanyabiashara. Lakini ningeomba waandishi wa habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia ambayo ni mbaya na tunatakiwa tukemee, kwa sababu kwa nini uvujishe jezi ya timu? Sio upinzani wa jadi, sio ushindani wa jadi, ni tabia ambayo kusema kweli inatakiwa kukemewa. Mimi imani yangu kubwa kwa shabiki wa Simba, mimi sijaona wala sijui kama zimevuja sijavuja, na kama jezi watu wanapenda Simba yao, watu wa Simba watanunua jezi yao, watavaa jezi yao, iwe vujishwa na nani na nani, wala au imevuja au haijavuja. Kwa hiyo mimi ningependa waandishi wa habari tu focus sasa hivi kwenye nguvu zetu, kusema kweli, kukemea tabia hizi za kuvujisha jezi. Ni tabia ambazo wenzetu hata ikivuja huko sijui Ulaya, Marekani, wapi ambako uchumi wao ni mkubwa na utamaduni wa kununua jezi, kuzindua jezi umeshakomaa kwa miaka 20 30, inaweza ikawa. Lakini kwa nchi kama Tanzania ambao ndio kwanza tunaingia kwenye hili soko, tukianza utani wa jadi wa kuvujishiana jezi, utani wa jadi wa kufanyana hujuma kwenye uchumi, tunakokwenda utakuwa sio utani wa jadi, itakuwa ni vita. Na Simba na timu zingine tunachokwenda ni kuhakikisha kwamba ushindani wetu unakuwa wa faida, unatoa ajira, unafaidisha watu na unakuza kiwango cha mpira. Tumeona jana faida za uwekezaji kwenye vilabu vyetu sasa hivi. Jana Tanzania inakwenda DRC, inacheza na timu ya DRC, na unaona Tanzania inapata sare katika mazingira ambayo unaona mpira wetu unasogea. Lakini tukianza sisi kuencourage hizi habari sijui ambao mimi nasema hazina maana za kuhujumu, za kufanyaje, mpira utapata shida. Kwa sababu imagine ukimhujumu mfanyabiashara ameweka bilioni 2, bilioni 3, akapata hasara, akaamua kuanzia mwakani aweke milioni 500, kwa sababu biashara ilipi. Anafaidika ni nani? Watu wanakosa ajira, mpira unashuka, timu zinakuwa mbovu, hatuwezi kusajili, tunarudi kule kule tunasema Tanzania kichwa cha mwenda wazimu.
Huyo ni kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga akizungumza hapo baada ya jezi hizo kuvuja na hatimaye zimeanza kuuzwa na leo hii watu wamevaa wanatembea nazo mtaani. Lakini kuvuja kuna athari kibiashara kuna athari Priva, jezi imevuja kibiashara kuna athari.
Sidhani mimi kama kuna athari kwa sababu hizi timu zina waumini. Yaani mtu anataka jezi ya klabu yake, iwe ilivuja iwe haikuvuja, kila mtu anataka jezi ya klabu yake. Kwa hiyo mimi nachokiamini kwamba athari watakayoipata ni ile kwamba siri zetu zimevuja, kwamba kuna ile athari ya kihisia, feelings, kwamba nilichokuwa nakificha kimetokea.
Kimetoka kabla sijakijua.
Ni sawa tuna watu kujua mchezaji fulani anaenda kusajiliwa Simba, alafu kesho yake tukamwona kasajiliwa, itaathiri mwenendo wake uwanjani?
Kasajiliwa kweli.
Probably kwangu mimi hapana. Ingawa kuna kitu nimekigundua. Kwanza, athari na faida ya hichi ambacho kimetokea. Inaonekana kama Simba walitaka kuhakikisha jezi zinapatikana katika maeneo tofauti tofauti kwa haraka baada tu ya kutangazwa kwa jezi, kwa maana ya kesho.
Kuzindua,
Sasa wakati ziko kwenye transit, kwa maana ya kuzisafirisha, kusambaza, kumbe kwenye hayo makundi inawezekana watu wanavyosema usimwamini kila mtu.
kusambaza, ndo hapo. Ndio hapo.
Inawezekana pia kuna mwingine alikuwa katika mipango yake. Hilo la kwanza. Lakini faida yake inaondoa kwamba nyie hamwezi kuhifadhi vitu vyenu, vinaweza vikatapaka, chochote mtakachojadili tunaweza tukakipata. Hiyo ndo athari ya kwanza. Lakini faida nayoiona kwao, hii ni siku ya tatu jezi ya Simba inajadiliwa ikiwa haijulikani ni yenyewe au si yenyewe.
Au sio wenyewe.
Tension imetengenezwa kubwa.
Maana yake kitakachojadiliwa sasa hivi ni jezi imevuja. Kwa hata shabiki wa Simba ambaye alikuwa hana hata huo mpango au alikuwa afuatilia hayo mambo, anavyosikia jezi iliyovuja ni ipi, atatamani kujua jezi ambayo imevuja. Kwa hiyo kwenye relevance kwenye market kibiashara ni kama ambavyo kwenye muziki watu wanasema kiki. Kuna nyimbo nyingine zina trend kwa sababu ya kiki.
Kiki ile awareness inakuwa kubwa nini, watu wanataka kufuatilia. Kwa nini hiki hapa nahitaji tu wanafuatilia.
Hey, nini hiki kimevuja, ni kitu gani? Kwa namna moja ama nyingine hii kuvuja, hata kama jezi labda ingekuwa si nzuri, watu wangedili na kuvuja kuvuja kuvuja. Kwa hiyo ubora na udhaifu wa jezi usingejadiliwa, ila issue inajadiliwa kwenye nini? Kwenye kwa hiyo kuna faida.
Kuvuja.
Faida ya kwanza itazungumzwa sana kwenye soko, inatembea, lakini athari nayoiona ni kwamba nyie vitu vyenu vya ndani ni ngumu kuweza kuvidhibiti. Kwa hiyo ni rahisi watu kuweza kupekua vitu vyenu vya ndani na kuweza kuvisambaza. Kwa hiyo naona wamejifunza kwamba
Au wapambe wengi. Mwenye aliopewa hii tenda wapambe wengi. Sasa wapambe umjui mzuri wako nani mbaya wako, au wapambe wanakupigisha shot.
kumbe miongoni mwa wapambe watu wa Mzee Mpili wamo ndani.
Wamo. Inawezekana wapambe wamempigisha shot humo humo. Lakini mimi sitaki kuamini kwa sababu mimi naamini kwenye kusambaza ndipo kosa lilipofanyika.
Inawezekana. Yeah, sure.
Na hawezi kila mtu kuwa mwaminifu kama unavyofikiria wewe. Wanataka kesho akizindua jezi mtu wa Iringa aipate. Hii kuisafirisha hapa hadi Iringa, kuna huyo mtu atakayebaki na usiri wa kuhifadhi kwenye kupakua na kupakia ni nani? Kwa hiyo ni nafikiri next time wajaribu tu kuangalia namna pengine hakuna sababu ya kufanya ile event ya launching.
Watangaze.
Wanaweza waka launch kupitia app yao, social media zao, alafu zile ndani ya siku 3 tunafanya usambazaji kuanzia tarehe fulani, nenda kwenye duka lolote nchi hii utaipata jezi ya Simba.
Sure. Wakasambaze. Hakuna haja ya sherehe.
Hiyo njia nyingine hiyo.
Hiyo njia nyingine, hakuna haja ya sherehe. Kama wanataka kufanya kuifikisha kila mahala, ngumu.
Yaani ngumu kwa watu kunani kugandisha.
Kuhifadhi.
Yani wewe leo unabeba ule mzigo ule, si haujazinduliwa, unatoka nao hapa mzigo unakwenda nao Kagera kwa gari.
Yeah.
Unajua hapa mmepakia kwenye gari. Sawa. Ule upakiaji ule watu, jezi za Simba, jezi za Simba zinapelekwa Kagera.
Exclusive hiyo.
Watu watafuta tu, watapekenywa pekenywa, watu watachana tu, watapiga tu hata picha. Si unajua zile. Kwa hiyo kwenye kusambaza ndiko ambapo usiri ukapotea.
Lakini pia inawezekana ni mpango wa kibiashara. Maana sasa hivi bana watu unajua watu wanakaa darasani wanasumbua vichwa.
Ila nalo neno.
Sana.
Tutauzaje biashara yetu? Naona huko hata jezi haijazinduliwa watu wanakanyagana huko. Unaona kuna picha za watu wanatembea kwenye vichwa vya watu kutaka jezi.
Watafuta kilichovuja.
Hicho kilichovuja ni nini tunakitaka sisi?
Ni kipi?
Tupe.
Yaani naweza kuta ni mpango mtu amekaa amechora, kwa sababu biashara nayo ni siku hizi ni
Strategy.
Strategy.
strategy. Unafanyaje biashara? Kwa sababu yani inawezekana tukio la kesho lipo kweli limepangwa, lakini ilikuwa ni sinema imeshaandaliwa.
Movie.
Movie.
Kwa sababu kama jezi imevuja leo, kwa nini kesho ikizinduliwa kulikuwa na shida gani ndio ikaanza kuuzwa?
Tuuze tu.
Yani leo zisianze kuuzwa.
Siku moja kabla event.
Kwa nini ziuzwe kesho? Yani baada ya kesho kuzindua, alafu ndio ziuzwe.
Alafu ndio ziuze. Kwa nini wameamua kuuza leo?
Kwa nini umeuzwa leo?
Hapo kwa inabidi turudi nyuma kujiuliza. Inawezekana ilikuwa hiyo ni mpango mkakati.
Yani
Yaani wametoa audio, video kesho.
Leo imepigwa audio.
Audio, video inatolewa kesho.
Video inatoka kesho.
kwa sasa kama una tukio ni kesho, mimi sioni haraka hiyo kwamba mtu leo anaweza kwenda akachapisha jezi kesho akauza.
Hawezi,
Ngumu sana.
Hapana.
ngumu.
Kwa sasa ina maana huu ni mpango umekamilika. Kesho tunaenda ile sini ya mwisho inaenda kumaliziwa.
Kwamba jamani jezi ndio hiyo.
Okay, mimi nafikiri sasa hii ni Septemba, leo Septemba 3.
Upepo umekwendaje?
Ni msimu wa kuanza mashindano. Nafikiri sasa siasa za mambo ya jezi na nini tuzipumzishe, turudi sasa tunakwenda kwenye shughuli uwanjani. Kwa hiyo kama akili zitajaa kwenye jezi huku alafu inafika uwanjani mnaanza kuchezea tu, mnatafutana mchawi nani, nafikiri itakuwa ni tatizo.
Kwani wachezaji inawahusu? Si kuna watu wa propaganda wapo wana
Pressure zinafika hizi. Kwa timu zetu hizi pressure. Zinafika hizi shehe.
wachezaji bado wako kambini wanajiandaa bana Alex.
Kwani
Hizi kuzi propaganda zina watu wanafanya kazi zao.
maandalizi ya mechi yako ndani na nje ya uwanja shehe. Mpira wa Afrika unaujua wa Kiemba.
Sawa.
Sasa uwanjani mnajiandaa, nje ya uwanja nyinyi mko jezi mbovu, jezi imevuja, sina nini, jezi zenu hazifai, sisi zina vinyago, zina nini, sina nini nini. Ukifika mara mechi hii hapa.
Lakini hivyo vitu wanafanya wanani wahamasishaji tu.
Sasa ile issue inakuja, kwani kuna matukio mangapi ambayo inafanyika pressure huko afu mambo ya msingi yanasahaulika.
Viongozi wanadili na jambo dogo.
Yaani mtu
Wanasahau, wanadili na mambo haya viongozi hao wanasahau mambo ya msingi ya timu, afu mpaka wanafika wakati wanaambia, sasa nyinyi kama mliweza kuwa huku wili mnasahau vipi?
kwa hiyo yani mtu ambaye.